Hawa kina mama wana mambo mengi ya kusema juu yenu. Unajua mabinti zetu mkifikia umri huo mnakuwa na majaribu mengi sana, yaani mengi. Hata hivyo tunawashukuru nyie wote mliopo hapa, wenzenu wamepata majaribu mengi sana, na inawezekana mlianza wengi form 1 mpaka hapo, wengi wako majumbani, si ndio hivyo? Ndio. Sasa hawa kina mama hao kwa kutambua shida zenu wameamua kuja kuwaona leo, wameamua kuja kutoa zawadi kidogo. Mtazipokea mtuzipokei? Tunazipokea. Mnapenda zawadi hampendi? Tunapenda. Matroni, nadhani umesikia. Sisi leo tunazindua uzinduzi wa wiki ya mwanamke. Wiki ya mwanamke waga tunafanya mambo mbalimbali ya kijamii na ya kichama. Sasa ya kijamii ndio kama haya tuliyokuja hapa shuleni. Kwa hiyo tutaomba kwa niaba ya watoto wako, mtapokea zawadi zetu hizi ndogo. Sisi kama mama zenu mnajua hali zetu, basi hicho hicho mkakienzi na kukiweka rohoni kwamba wala akina mama wa Chama cha Mapinduzi, na nyie mkitoka hapa ni CCM, CCM. Wanawake oye! Sasa nisiwe msemaji sana mimi, nimuombe mtu mwingine angalau mwenyekiti wa wilaya hii mumjue mama yenu aweze kusema neno ili tumpe mwalimu wetu.
CCM safi! Safi! Wanafunzi safi! Safi! Nani kama mama? Hakuna! Kila mwana? Mzazi. Sasa hawa hasa nani? Akina mama hawa toka katika mkoa mzima huu wa Mbeya ambazo wilaya ziko 6, ni bahati ya pekee kwa miaka yote kupokea ugeni kama huu. Walipokaa wakafikiria, wakasema tuwaletee nini watoto wetu? Wakasema zawadi ni zawadi, hata kama ni jiwe tunafanyaje? Tunapokea. Kwa ninaomba tumeitoa kwa moyo, tuipokee kwa moyo. Kikubwa kiongozi wetu, nipende kushukuru kwa kazi kubwa kama hii unayoifanya. Kama walivyosema viongozi wangu, tunaendelea na sherehe pale. Naomba tusome, mje mtukomboe. Mimi nasema laiti ningejua, ningekaa darasani ningesoma. Mimi kabisa hapa ningeanza kumuuliza mmoja mmoja kwamba wewe ungependa kazi gani? Mwingine angesema nataka kuwa kama Samia, mwingine angesema nataka kuwa kama spika, mwingine angesema cheo cha juu sana. Lakini kile unachokinena Mungu anakifanyizia moyoni. Na unaposoma uwe na malengo kwamba mimi ninasoma kwa ajili ya kitu fulani, na uendelee kukiombea kukiombea. Niseme nitoe ushuhuda kidogo. Mchungaji wetu Mwakasege akasema nilikuwa na binti. Akasema yeye alikuwa anatabiri kila wakati kuwa atakuwa rubani, atakuwa rubani, na ikatimia akawa rubani, akamwendesha na marehemu hayati Magufuli. Kwa kile unachokinena Mungu anaenda kukifanyia kazi. Naomba msome, msidanganyike watoto wazuri. Wanaume wanapita, lakini yupo mwanaume mzuri aliyekuandalia wewe.
Yes.
Ambaye huyo hamtagombana hata siku moja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Amina. Na pokee zawadi zetu.
Na mwanafunzi mmoja. Wangapi? Yako maboksi mangapi? Yako matano. Haya, njoo nimpokee. Au wakae kwa hivi. Msogee mbele kidogo.
Majina yangu matatu, la kwanza ninaitwa Twitike, la pili ninaitwa Balase, la tatu ninaitwa Mwarwama. Ndiye mwenyekiti wa UWT katika wilaya hii ya Rungwe au mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania.
Au mnataka kumfahamu na huyu mama mrefu eti? Ndio. Mimi kwa jina naitwa Mele Nelson Mwansengo. Mimi ni katibu wa Umoja wa Kina Mama wa mkoa wa Mbeya.
Wakina mama Mbeya Jiji oye! Majina naitwa Suma Kasagule Mwaikambo, ndiye niliyemtoa Tulia akitokea Mbeya Jiji na hawa wanawake wa Mbeya Jiji waliopo. Nawapenda sana watoto, mnatakiwa msome muwe kama Tulia Ackson Mwansasu. Asanteni sana, naomba muendelee na masomo. Wanaume hawaishi wanangu, akina bibi.
Haya, tukupe nafasi mwalimu wetu. Tumsikilize basi mwalimu.
CCM oye! Wanawake oye! Wanawake tunaweza! Amina.
Amen.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Saroki Majuja, ni mlezi wa wanafunzi Lwangwa Sekondari, lakini pia ni makamu mkuu wa shule.
Amen.
Napenda kuwashukuru sana itifaki ikizingatiwa kutoka kiongozi wa msafara na wanawake wote kwa ujumla. Nawashukuru sana sana kwa kuiona shule ya Lwangwa. Zaidi ninashukuru kwa zawadi mlizozitoa kwa ajili ya wanafunzi ili wasiweze kukatisha masomo yao wakikosa taulo.
Amen.
Pale mlipotoa, Mungu akawazidishie. Karibu Lwangwa tena. Asanteni sana.
Matroni oye! Bomba si bomba.
Kwa majina naitwa Salma Hamisi Mwinyi, natokea wilaya ya Kyela, nasoma hapa kumbi ya HDL form 6.
Hongera
Tunawashukuru kina mama wote kuiona shule yetu na kutuletea pedi, kwa sababu kama mnajua kila mwezi lazima tuingie hicho kipindi, lazima tutumie. Mmeangalia zawadi zote, mmeona hizo ndo zawadi za kuletea, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinatufaa wanawake wote. Tunawashukuruni sana na tunawapenda.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza mkoa, katibu wetu, naamini upo kwa niaba ya mwenyekiti, kwa kuichagua Rungwe kwamba iwakilishe kwa sherehe za wanawake kimkoa. Tunawashukuruni sana. Lakini la pili ni shukuru wilaya kwa maana ya mwenyekiti wetu na katibu kupendekeza tufanyie halmashauri ya Busokelo. Tunawapongeza sana kwa sababu Busokelo ni sehemu ya wilaya ya Rungwe, lakini mara nyingi mambo mengi yamekuwa yakifanyika Rungwe. Lakini leo tuko Busokelo na tukaamua kuja shule ya Lwangwa, shule ya Lwangwa. Nawapongezeni sana. Lakini kipekee niwe na neno la shukrani kwa wanafunzi kutupokea, lakini neno la kwa mabinti zetu, someni. Mimi ni diwani lakini nimesoma. Umenielewa? Mimi ni diwani lakini nimesoma. Kwa napiga siasa zangu na elimu ikiwapo wapi? Kichwani. Lakini ukiwa hujasoma utapata shida sana hata kuendesha maisha yako ya kawaida. Kwa zingatia kusoma, hata usipopata ajira maisha yako utayaendesha kisomi. Umenielewa ndugu zangu? Tuko madiwani wengi hapa wa wilaya zote. Mnatuona kwanza tunapendeza. Madiwani wote tunajitambua kwa sababu tumekwenda shule. Umenielewa mwanangu? Someni, acheni yajayo, yajayo yana wakati wake. Umesikia wanangu? Hapa mko shule mmechanganyikana na vijana wa kiume, si ndio? Waacheni. Anaye warubuni yoyote ile, mwacheni, mwambie maneno makali kwa hekima. Zingatia masomo, badilishaneni mawazo ya kimasomo. Haya mengine mtayakuta wapi?
Uraiani. Mungu awabariki sana, lakini nikushukuru katibu na mkoa mzima kwa kutuona shule hii ya Lwangwa kama shule ya mfano kwa sikukuu za wanawake kimkoa.